Ondokeni na moto wenu, watu wahitaji, watu wataki toka saa 12 serikali haina maana kabisa. Hatuwataki, tumeshaunguliwa vinatosha. Kufanya nini sasa hivi? Hatuwataki, ondokeni na zimamoto yenu, hatuwataki. Angalieni tulivyoteketea hivi kweli, tulivyoteketea hivi. Sasa ndio mnakuja kufanya nini? Hatuwataki. Hatuwataki. Saizi kweli tumeshaunguliwa vya kutosha. Tunachota maji haya maji kweli ndio hii mwageni hapa.
Naomba utulivu.
Haya maji kweli ndio tumezimia moto. Angalia cherehani zetu. Inatosha. Inatosha babangu. Moto umeisha. Moto umeisha. Moto umeisha.
Naitwa Alfreda Mapunda, mimi ni mkazi wa hapa. Nimeamka asubuhi nimekuta moto unawaka, kwao tukasaidia kutoa vitu baadhi, lakini huku moto ulikuwa unawaka, tumeshindwa kutoa, lakini kuna baadhi tumeweza kutoa. Changamoto ni kwamba tumewapigia zimamoto, magari mengi yameharibika. Ni vituo kama vitatu ambavyo kuna mdada ametembelea, anasema kwamba kila akifika pale wanaambia magari yameharibika. Wengine wasema kwamba magari mawili yako airport, sijui hawezi kutoka kwa sababu ndege imetua. Naye ni changamoto kwa sababu wangewahi wale vitu vingi tungeweza kuviokoa.
Ni jambo la kusikitisha. Mpaka sasa hivi vichwa vyetu vimeumia kwa sababu mali zetu nyingi zimeungua. Japo mimi pale watu wamenisaidia kuokoa, lakini wenzangu fundi kama cherehani hapa, cherehani zimeungua. Watu mbalimbali, madumu unavyoona vidumu vile, gundi zilikuwa zimejaa huko, lakini watu wamepata hasara na hatuelewi ni chanzo ni nini, kwa sababu hapa watu walikuwa wanatengeneza masofa. Ingekuwa ni mama ntilie tungejua labda moto umetokea kwa mama ntilie, lakini walikuwa wanatengeneza sofa, kwa hatujui chanzo ni nini mpaka sasa hivi.
Naitwa Xavier Alois Msigwa. Kwenye eneo hili mimi nasimamia hivi vibanda au nasimamia hawa wafanyabiashara wa eneo hili la Kabwe Block C, hasa barabara ya kwenda Madaraka. Sasa kwenye eneo hili tuna vibanda visivyopungua 246. Jumla yake ya vibanda vyote vilivyoko eneo hili ni 246. Lakini kwa eneo hili pia vibanda ambavyo vimepata madhara ni vibanda kama 26 hivi ndivyo ambavyo vimepata madhara.
Nadhani chanzo ni nini hasa?
Chanzo cha tukio mpaka dakika hii, kwa sababu mazingira ambayo vibanda vimeungua, mara nyingi tumekuwa tukisema kwamba ni umeme, lakini vibanda hivi vilikuwa havina umeme. Lakini pia huwa tunasema labda pengine mamalishe, kwa sababu soko letu lina mchanganyiko wa wafanyabiashara, kuna watu, kuna hawa mamalishe na kina babalishe, lakini eneo hili pia ambalo vibanda vimeungua halina mamalishe wala halina umeme. Kwa hiyo chanzo cha moto huu inavyoonyesha, yani katika tathmini ninayoiona mimi kama mwenyekiti eneo hili, inawezekana tu ni vijana walikuwa wamevuta sigara wakaacha kipande, kwa sababu eneo hili pia kuna hawa wa mafundi sofa. Kwa ina maana kile kipisi kinawezekana kikawa kimedaka sofa, kikawa kimedaka godoro, ndicho kilicholeta madhara. Lakini
Kwa jina naitwa Volka Mwajombe. Kwa jina naitwa Volka Mwajombe. Mimi nilichokiona hapa na nimekiri saa 1 kasoro natoka nyumbani nafika hapa kuna moto umeshadaka, bati zimeungua zote. Lakini pia chanzo cha moto kila kukawa ghafla, sijajua moto umetokea wapi. Lakini tulichokifanya hapa na baadhi ya ambao tulikuwa tumewahi toka mapema, mimi ndio nilikuwa wa kwanza na baadhi ya mwenzangu kama wawili tulikuwa tumepanda juu ili kuweza kubomoa kibanda kimoja, kugawa moto wa upande wa huku, kugawa vibanda upande wa huku na upande wa huku, ili moto usiendelee kwenda mbele. Kwa hiyo kikubwa zaidi moto umetokea, lakini chanzo cha moto mpaka sasa hivi bado hakijafahamika. Kwa tulichokifanya tu ni kulalua bati.
Asante. Kwa majina naitwa Musa Abdalla Ismaili, diwani wa kata ya Iyela. Kama ambavyo unavyoona mwenyewe hali ilivyo hapa, kuna tukio la janga la moto limetokea ndani ya kata yetu ya Iyela kwenye eneo la mtaa wa Block T, Ambapo wenzetu wafanyabiashara walikuwa wanafanya biashara katika eneo hili la upenuni mwa eneo letu la watoto watukutu. Sasa kwanza niwashukuru sana wananchi, wafanyabiashara wenyewe na wadau wengine mbalimbali kwa kufanya jitihada za dhati katika kuuzimisha moto huu. Tunaweza tukaona hali imefikia hapa tukaona ni rahisi, lakini tukio lilikuwa ni kubwa, lakini wenzetu wamefanya kwa nguvu na jitihada kufanya hali kuwa hivi. Lakini itosheke tu kusema ni mapema mno kuanza kusema chanzo cha moto huu ni nini, kwa sababu ni tukio ambalo limemstua kila mtu. Lakini watu ambao sasa wanaweza wakabainisha yote haya ni vyombo vyetu vya uokoaji, jeshi la uokoaji, kwa sababu na wao mpaka sasa hivi bado hawajafika. Nafikiri watakuwa wako njiani, kwa watakapokuja hapa watabaini. Niwaombe tu wafanyabiashara kama ambavyo walivyopata mtihani huu, tuendelee kuwa watulivu, tuone hili tukio limekuja katika mazingira yepi, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye ameweza sasa hivi kulielezea, kwa sababu limekuwa kama ni taharuki.
Majina anaitwa Gregory Wilson Sigala, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa Block T katika eneo hili ambako moto umetokea. Muda kama saa 1:30 hivi kuelekea saa 2 nimepigiwa simu kwamba kuna moto eneo la watoto watukutu. Kwa hiyo nimechukua jukumu la kuondoka na kuja kuangalia kinachoendelea. Bahati nzuri mkuta vijana wafanya biashara wenye vibanda wanashughulika namna ya kudhibiti moto. Lakini hata hapo nimechukua hatua ya kuwapigia simu watu wa fire kwa kupitia kwa polisi kata wa kata ya Iyela, na nipata majibu kwamba wana taarifa na habari. Lakini mpaka sasa hivi sijaona, lakini nashukuru kwamba moto umedhibitiwa, vijana wamefanya vizuri na bado hatujapata taarifa zaidi ni hasara zilizowapata ni kiasi gani, lakini hakuna majeruhi na moto umeshadhibitiwa. Na kwa hiyo sasa hivi wanaendelea kumalizia sehemu zilizobaki. Ni kwa hayo machache hivyo.
Jina naitwa Kondo Mohamed, ni kamishna mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Pia ndio kamanda wa mkoa wa Mbeya kwa upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Taarifa ya tukio la moto lilifika hapa kituoni kwetu kwa sehemu ya Kabwe, sehemu ya Magorofani, kuna tukio la moto, vibanda vya wafanya biashara vinawaka moto. Kwa upande wa Jeshi la Zimamoto tulipokea hiyo taarifa na taarifa hiyo tumefanyia kazi. Kwa bahati mbaya zaidi, Jeshi la Zimamoto kwa mpaka sasa tuna ndani ya wiki moja gari letu la lililopo mjini lina uharibifu ambalo lisingeweza kutembea kutoka hapa mpaka kufika katika eneo la tukio. Jeshi lilifanya maamuzi ya kutafuta uwezekano wa kufika sehemu ya tukio, na maamuzi hayo tuliyafanya kwa kuwazima wenzetu wa viwanja vya ndege mkoa wa Songwe kwa ajili ya kuleta kusaidia hiyo zoezi, na tulifanikiwa kulipeleka gari letu kutoka Songwe Airport kwenda kwenye tukio, na umbali uliopo ni kilomita 25 mpaka 30. Kwa hiyo taarifa ilichelewa, na mpaka tulipofika kwenye eneo la tukio tumekuta tayari vibanda zaidi ya 21 vimeshateketea. Cha kufanya ni kwamba pamoja na kwamba vimeshateketea, lakini bado moto ulikuwa unaendelea na jeshi liliendelea kudhibiti yule moto ili usiende kuendelea zaidi na kuunguza vitu vingine vilivyopo. Lakini kwa masikitiko makubwa kabisa ni kwamba wakati jeshi linaenda kufanya kazi yake, jamii ikawa hakutaka kuelewa jeshi nini walitaka kuja kufanya kazi yao. Kwa sababu waliona muda ulikuwa umeshapita, waliamua kuchukua maamuzi yao binafsi kwa ajili ya kutaka kuwashambulia jeshi ili wasiweze kufanya kazi yao, pia na kushambulia chombo ambacho kingeweza kusaidia kwa wakati huo. Lakini tunashukuru RPC alikuwepo katika maeneo hayo Na aliweza kudhibitisha kwamba hakutatokea fujo yoyote baada kuleta maskari kwa ajili ya kuweza kusaidia kudhibiti ili ile hali ya taharuki isiweze kupata wananchi. La msingi zaidi ni kwamba sisi tunaomba kwa jeshi la zimamoto, elimu tunayoitoa ni kwamba ni dhamana kwao kwa ajili ya kulinda mali zao ili isiweze kuteketea kwa wakati huu ambao wao wanaona kwamba linaweza ikatokea. Kwa hiyo tunaomba wananchi, wakati tunaenda kufanya kazi zetu, wasiweze kuchukua majukumu ambayo sio ya kwao, watuachie ili tuweze kusaidiana nao tuweze kuokoa mali ambazo zingeweza kuteketea.